Unaona, Yesu akawaambia mtu akitaka kujenga nyumba anahitaji ahesabu nini? Gharama kabla ya kuanza ujenzi. Ndio uongozi ulivyo. Kabla hujashika nafasi fulani ya uongozi, hesabu gharama zilizomo kwenye huo uongozi. Namwambia mtu akitaka kunifata anatakiwa aache mke, aache mme, aache mashamba, aache ndugu, aache shangazi na nini. Haikuwa na maana ya kwamba waachane nao, kwa maana ya kwamba wamevunja ndoa zao, kuacha mke au mme. Ina maana ya kwamba kulingana na yale majukumu itakubidi tu muda mwingi utamwacha mke wako, umeenda kwenye majukumu. Utaacha mashamba, umeenda kwenye majukumu. Hizo ndizo moja ya gharama zilizopo kwenye nini. Kwa hiyo ukiogopa hayo, utakiwi kushika uongozi. Uongozi utakutaka utoe maisha yako, uongozi utakutaka utoe muda wako, uongozi utakutaka utoe mali zako, na wakati mwingine kuacha familia na kuacha kazi zingine za kibinafsi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaona, kwa mfano gharama mlioifanya ninyi hapa, watu wanapiga ngese tu huko, wanapiga palizi, wanalima, wengine wanapanda, unaona zunguka tu huku. Kwa sababu ya nini? Kilichokuleta hapa ni kwa sababu wewe ni kiongozi, una majukumu. Hiyo ni gharama mojawapo. Utaacha na kutaka utoe muda kwa ajili ya yale majukumu. Uongozi wa kimungu sio cheo tu na wala sio nafasi ya maslahi binafsi au sifa, bali unamtaka mtu kuwajibika kwa Mungu, kuwajibika kwa kanisa, kuwajibika kwa assembly, kuwajibika kwa wilaya, kuwajibika kwa jimbo au kwa ngazi ya nini? Ngazi ya kitaifa. Mambo matatu katika uongozi ya muhimu ya kuzingatia. Mambo mangapi?
Matatu.
Mambo matatu muhimu katika uongozi anayotakiwa kuyashika kiongozi katika nafasi ya uongozi anayopewa na Mungu. Mambo matatu muhimu. Jambo la kwanza, aikubali na kuipokea nafasi hiyo ya uongozi. Unapokuwa umepigiwa kura au umeteuliwa, kitu cha kwanza unatakiwa kuikubali hiyo kazi, uipokee ambayo umepewa na Mungu, wakati mwingine kupitia watu. Takiwa uikubali na uipokee. Jambo la pili, aipende kazi hiyo kwa moyo wake wote. Usifanye kana kwamba unasikia Petro anawaambia watu hapa. Naomba tusome pamoja Petro wa kwanza sura hii ya 5. Sura ya 5 kuanzia huu mstari wa waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza. Nasema, na wasihi wazee walio kwenu, mimi niliye mzee mwenzi wao. Nilikuwa nawaambia viongozi, wametumia neno mzee, hamaanishi wazee wa kizee wa umri, lakini alikuwa anaongea na watumishi wa Mungu, wachungaji. Asema mimi niliye mzee mwenzi wao na shahidi wa mateso ya Kristo na mshirika wa utukufu utakaofunuliwa baadaye. Lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, unaona, bali kwa hiari kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo. Ndio hichi tunachokizungumza kwamba aipende kazi hiyo kwa moyo wake nini wote. Maana ukiipenda kazi, moyo wako ukawa pale, utaifanya hiyo kazi kwa bidii zote, maana ni kazi unayoipenda. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna watu wengine nakumbuka kulikuwa na kipindi, nakumbuka tulikuwa tunafanya chaguzi za makanisa. Sasa mle ndani ya kanisa ilikuwa na watu wawili, kila mkiwachagua wao kazi yao ni kukawa na watishia tu kujiondoa kwenye hizo nafasi, tajihuzuru. Yaani hawataki usumbufu kwenye uongozi. Akitikisa, akienda akakutana mambo magumu huko, asema kujihuzuru. Kamwambia jihuzuru, unamwambia nani hapa? Kwani sisi tumekuita? Umeitwa na Mungu, hatujakuita nani? Sisi. Jihuzuru. Unatulingishia nini sisi? Jihuzuru. Acha, wapo watu watakaofanya hiyo kazi. Unaona eh? Ingine tumeanza huu utaratibu wa kuwa wachungaji tunateua viongozi. Siku ile ya uteuzi yeye alikuwa na cheo mle kanisani wa kanisa. Akatuma mtoto akaniletea ka kipande ka message hapa kwenye meza hapa. Niko nimesimama hivi nataka kutaja majina ya viongozi. Ameandika hivi kwamba mchungaji, samahani sana, naomba usinichague cheo chochote hapa kanisani. Na mimi hata sikukasoma, nikamfuta tu, nikachukua kalamu, alikuwepo kwenye nafasi, nikafuta jina lake hapo, nikaweka mtu mwingine. Halafu baadaye alinitafuta, anapigika huko, na Mungu anamwambia kwa sababu hayo unayoyapata umekataa kufanya kazi yangu. Mimi sikuwa hata na ugomvi naye, kaambia hata haina shida. Wewe kumtumikia Mungu huko ni kuna namna mbili, unaweza ukatumika kwa hiari au kwa lazima. Unaona? Kwa hiyo tumika kwa kuipenda hiyo kazi, ndio ninachokimaanisha pale. Ipende kazi hiyo. Lakini cha tatu, jambo la tatu, ifanye kazi hiyo au nafasi hiyo ya uongozi, yani ifanyie kazi nafasi hiyo ya nini? Ya uongozi. Ifanyie kazi, usikae tu na nembo ya cheo. Kisha nini? Tunasema kwanza, uongozi ni kutangulia mbele na wengine wanafuata nyuma. Uongozi ni ule usimamizi wa kundi ambao watu wachache huaminiwa, naaminiwa na Mungu na jamii pia, kuwaongoza wenzao ili kufikia malengo ya kundi hilo. Nategemea kile kikundi kina malengo gani, wao mnakuwa mmechaguliwa kutimiza malengo ya kundi. Neno uwajibikaji hutokana na neno wajibu. Wajibu maana yake ni majukumu au kazi zinazompasa kuzifanya kiongozi, ndio wajibu. Yale majukumu anayotakiwa kuyafanya ndio yanaitwa wajibu, na anapofanya huo wajibu anakuwa anawajibika. Sawa eh? Wajibu maana yake ni majukumu. Kwa hiyo viongozi hawachaguliwi kushika vyeo tu, bali kuna kazi za kufanya kwa kila mmoja kulingana na nafasi yake ya uongozi atakayopewa au aliyopewa. Na hiyo ndio kuwajibika. Unapofanya majukumu kama kwenye idara au mwangalizi wa wilaya, unapofanya majukumu yako unawajibika. Kila kiongozi kwa nafasi yake ana wajibu wa kusimamia majukumu kulingana na nafasi ya uongozi wake. Nisome neno fupi kwenye Wakolosai 1:10. Wakolosai 1:10. Nimesema leo nafundisha kwa njia ya hotuba. Utanivumilia tu. Nafundisha kwa njia ya nini? Ya hotuba. Kolosai sura ya kwanza mstari wa 10. Biblia inasema, mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu. Kwa hiyo kiongozi, ukisimama vizuri kwenye wajibu wako, Kwanza inasema unampendeza nani? Unampendeza Mungu, yaani Mungu anakufurahia. Halafu cha pili, kazi hiyo italeta matunda. Kwenda matwajo, italeta matunda hiyo kazi. Unaona? Na wewe utaongezewa maarifa na kuzidi. Maana yake kwamba Mungu lazima kubariki wewe uliyefanya hizo kazi. Overseer ina maana ya mwangalizi au msimamizi mwenye kuangalia huku akifuatilia kwa karibu sana kama mlinzi.